Sana sana katika somo letu la wakati huu tena. Nikukaribishe mno, nikukaribishe sana, na naamini kwamba itakuwa ni moja kati ya somo ambalo litakusaidia kuweza kuvuka na kufikia viwango vingine. Karibu sana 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 sana, karibu sana. Tumekuwa tukijadili kuhusiana na maono. Ndicho ambacho kimekuwa mjadala wetu katika sehemu ya masomo haya, hususan katika somo letu la siku ya leo. Kitu gani ambacho naweza nikasema? Naweza nikasema ni kwamba ni moja kati ya masomo adimu kupatikana, lakini pia ni moja kati ya masomo ambayo unatakiwa kuwa makini kuyafanyia kazi, kwa sababu ndio kiini cha maisha yako. Unajua tupo katika dunia ambayo tuna fight. Yaani unaamka asubuhi unaenda kwenye mapambano, lakini swali la kwamba hayo mapambano ambayo unaenda kuyapambania ni mapambano sahihi? Kwa sababu kwenye hii dunia kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu anayepigania tumbo. Kuna mtu anayepigania tumbo, anasema sasa nitafanyaje? Lazima nikafanye kazi, watoto wale na maisha yasogee, nilipe bills, nilipe kodi na maisha yasogee. Hilo ni kundi la kwanza la mtu, na ni watu wengi sana. Kundi la pili ni la watu ambao ni wachache na ndio wanaofanya mapinduzi huko duniani. Ni watu wanaopigania maono yao, kwa sababu maisha hayakusubiri ujitambue. Maisha yanaendelea. Yaani maisha yanaendelea. Yaani wewe unajichelewa kujitambua, unachelewa kujipata, ni mwenyewe, lakini maisha yanaendelea. Sasa changamoto iko wapi? Okay, sasa Ahazi unamaanisha nini? Kwamba watu tusipiganie maisha yetu? It's okay. Ukishakuwa mtu mzima lazima uamke ukapambane, sawa? Lakini tunaita nini? Misongo ya mawazo ni mingi, mateso ni mengi. Yaani kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba mtu unakuja kufurahia baada ya kupata matokeo, na matokeo yenyewe ni heri kwamba tukaanza kutafuta mikakati ya kujitambua kwamba uhalisia halisi wa kupambana inabidi uwaje. Very simple. Hilo ndio somo ambalo najaribu kutaka yaani likuingie kwenye akili yako. Ni mambo mengi sana ambayo sio ambayo niliandaa. Okay, katika somo la maono tumejifunza namba moja, tulisema kwa nini maono? Kwa nini maono haya? Sehemu ya pili tukajifunza haya maono yanafanikiwaje kivitendo. Nimeeleza sana katika sehemu ya pili. Na sasa sehemu ya tatu tunaangalia kitu kinachoitwa maono yanatupa nini na tunafika wapi. Sehemu mbili tu hizo. Maono sasa yanatupa nini na tutafika wapi? Kwa nini tuyapambanie? Kwa nini tuyapambanie? Unajua watu hawachoki kufanya kazi. Watu hawachoki kwa sababu wanafanya kazi. Hapana. Kwa sababu watu hawachoki kufanya kazi. Hatuchoki kwa sababu tunafanya kazi. Kwa sababu tumeumbwa kwa ajili ya kazi. Ni kama leo gari haliwezi kuchoka kutembea kwa sababu limeumbwa kwa ajili ya kutembea. Gari halichoki kutembea. Sasa kama tumeumbwa kwa ajili ya kazi, tunatakiwa tupende kazi. Si tumeumbwa kwa ajili ya kazi? Ina maana kazi ndio maisha. Ina maana kazi lazima tufanye. Sasa kwa nini tuchoke? Anyway, Jambo la msingi ambalo nataka kuelezea hapo ni kwamba kuna kuchoka ambako ni kawaida ya mwili na kuna kuchoka ambako ni mateso. Sasa hapa tunataka tutofautishe kwamba kama mwanadamu nitachoka, na ndio maana katika masaa 24 kuna masaa ya kupumzika. Ina maana kama kuna masaa ya kupumzika, basi kuchoka ni sehemu ya maisha, lakini hatutakiwi tutesekee kazi, hatutakiwi tuumizwe na kazi. Sasa swali la msingi ni kwamba kwa nini watu wanateseka? Pointi yangu ya msingi ni kwamba nasema watu hawachoki kufanya kazi, bali wanachoka kwa kufanya kazi isiyo na mwelekeo. Leo kwa mfano, ukachukua greda, sawa? Yaani ukachukua lile gari ambalo lina lile greda lina, nichukulie mfano wa greda, ukalipitisha kwenye lami, itakuwa sawa? Haitakuwa sawa. Kwanza litateseka, alafu cha pili litaumiza barabara, kwa sababu halikuumbwa kupita kwenye barabara ambayo iko tayari. Liliumbwa kutengeneza mazingira ya kuwa na barabara. Ndio maana baada ya mazingira ya barabara kukamilika, lenyewe huwa linapakiwa kwenye chombo kingine, linarudishwa kwa njia nyingine. Sasa ukichukua lile greda, limeumbwa kwa ajili ya kazi, lakini sio kazi hiyo. Ndio maana unapokuja sasa unalirudisha kwenye barabara ambayo limetengeneza lenyewe, halikuumbwa kwa ajili ya kupita kwenye ile barabara, liliumbwa kwa ajili ya kutengeneza barabara. Maanake nini? Kwa mfano, maanake ni kwamba tunapofanya kazi ambazo sio tulizoumbwa nazo, ina maana tunalazimisha kwa sababu maisha yanabidi yaendelee. Kitendo cha kulazimisha kwa sababu maisha yanabidi yaendelee, tunateseka. Tunalazimisha kufanya na tunateseka. Ah, my friend, sijui huo mfano utakuwa umeuelewa. Mungu akupe hekima ya kuelewa. Manake nini? Kazi isiyo na future inachosha. Kazi isiyo na mwelekeo inachosha. Kazi isiyo na matokeo inachosha. Mradi wa kuku usio na tija, vifo kila siku, unachoka. Bustani isiyo na faida inachosha. Leo watu wanapanda, wanafuga, wanajaribu, lakini hawajui mwisho wao wa safari yao itakuwa wapi. Inachosha. Muda sio mrefu kabla sijaingia kwenye hichi kipindi, kulikuwa na wateja wetu ambao tumekuwa tukiwauzia mboga. Sasa sisi soko letu ni la wamama wa nyumbani ambao tulizungumza nao, tukawaelekeza utaratibu wa mboga yetu na kila kitu, bei ya mboga, muda wa kuchuma na utaratibu, kwa nini wao tunawauzia. Na tukawaambia usimwambie mtu mwingine. Imekuwa kinyume, kila mmoja analeta mtu wake, kila mmoja analeta mtu wake. Sasa nilikuwa nakatisha mahali nikaambiwa, samahani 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 baba princess. Maana mimi baba mtoto wangu anaitwa Prince, Princess, Crown Princess. Nikamwambia bila samahani. Samahani jamani, na mimi naweza kuwa sehemu ya hizo mboga zako. Imagine. Imagine. Kwa nini? Kwa nini? Hata ukiwazuia wasiseme, kama kuna kitu ambacho kipo cha tofauti, watasema tu. Wanasema mwanadamu haumfundishi kusema, yeye ndo atasema aseme nini, yeye ndo atapanga aseme nini. Kama kitu ambacho unafanya ni maono yako, ni kitu chako, ukajifunza jinsi ya kufanya, ukakifanya katika usahihi, kwa nini uteseke? Maono, kama maono ni kazi ambayo umeumbiwa kufanya, Ikiwa maono ndio kazi uliyoambiwa kufanya, ndio tafsiri ya somo langu la kwanza kabisa ambayo nimefundisha kuhusu maono. Manake ukifanya katika usahihi, chochote unachokitaka kwenye maisha yako kitakuja chenyewe. Maono yapo ili nini? Namba moja, ili kutoa mwelekeo. Maono yapo ili kutoa mwelekeo. Namba mbili, maono yapo ili kupima maendeleo. Maono yapo ili kupima maendeleo. Namba tatu, maono yapo ili kuzuia kuchoka, ili kuzuia kuteseka. Maono yapo kwa ajili ya hiyo. Sasa maono yanatupa nini kama sehemu yetu ya kwanza? Namba moja, uhakika. Maono yanatupatia uhakika. Maono yanakupa, unajua unapoanza, unajua unapoelekea, unajua kwa nini unaendelea. Maono yanakupa mwelekeo, unajua unapoanza, unajua unapoelekea, unajua kwa nini unaendelea. That is vision. Kumbuka somo letu tunasema, kama wewe ambaye unaingia hujajua kitu gani tunazungumzia, maono yanatupa nini? Maono tutafika wapi? Namba moja tumesema maono yanatupatia uhakika, tunaita certainty, assurance. Maono yanakupa, unajua unapoanzia, unajua unapoelekea, unajua kwa nini unaendelea. Hayo ni maono. Kwa mfano, sitaki bustani ya kula tu, nataka bustani ya kulipa gharama fulani. Nataka bustani ambayo itapelekea familia yangu isiniulize pesa ya matumizi ya nyumbani. Jambo nitakalofanya, nitaweka miundombinu, nitahakikisha miundombinu yote inayofaa kwa ajili ya bustani imekaa sawa. Baada ya hapo, sitaki familia iniingizie stress za mambo ya chumvi imeisha, sijui mafuta ya kupaka imeisha, sijui nini. No, sitaki. Wao kazi yao iwe kuhakikisha ya kwamba pesa inayopatikana ina solve hizo gharama. Yaani unatengeneza project ambayo ina save project ya familia. Kwa maana yake ni kwamba sitaki bustani ya kula tu, nataka bustani ya kulipa gharama fulani. Hapo maono yamekutengenezea lengo. Kwa sababu mwisho wa siku unakuwa na maono, afu maono ndani yake ndio yanakutengenezea dira ya maisha, dira ya maisha. Kila unachokifanya kiko ndani ya maono. Hiyo namba moja. Namba mbili, mfumo wa maamuzi. Maono yanatupa mfumo wa maamuzi. Bila maono unafuatilia kila ushauri, kila ushauri unachukua, kila ushauri unachukua, my friend. Hauna vision. Redio mbao unasikiliza, umepanda kwenye aisi unasikiliza, umekutana na jitu limefeli kwenye maisha unalisikiliza. Sikiliza, safari ya mafanikio inahitaji very serious, yaani inahitaji tuwe very serious, na ndio maana kila mtu anataka kufanikiwa, lakini sio wote tumefanikiwa. Safari ya maisha inahitaji mtu ambaye yuko serious. Hasa unasikilizaji watu ambao hawako serious. Ukiwa na maono yanakupatia ukiwa bila maono unafuata kila ushauri. Bila maono unabadilisha mradi kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Unasema labda hii sio riziki yangu, acha nijaribu hii hapa. Unajaribu hii, unasema labda hii sio yenyewe. Unajaribu hii hapa. Unajaribu hii hapa, unasema labda sio yenyewe, unajaribu hii hapa. Ukishangaa ndani ya mwaka mtu kashafanya biashara 25. Kila mwezi biashara mpya 2, 3, 4. No vision. Sikiliza, tunafanikiwa kwa sababu tumefanya jambo fulani tena na tena na tena na tena mpaka tumekuwa masters wa lile jambo, ndipo tunafanikiwa. Hatufanikiwi kwa sababu biashara ni nzuri, tunafanikiwa kwa sababu sisi ni watu sahihi kwenye ile biashara. Ili tuweze kuwa watu sahihi, lazima tuwe tumefanya tena na tena na tena na tena, tumerekebisha, tumeboresha, mpaka mwisho wa siku tunakuwa master. Mpaka mtu anapokuja kutaka kukopi unachofanya atahangaika hangaika tu, lakini mwisho wa siku atakuachia.
Hata akiendelea kujaribu, yeye atakuwa anapumulia mashine, wewe unaishi vizuri kwa sababu umemaster jambo lako. Sasa usipokuwa na maono, utakuwa unabadilisha mradi kila siku. Leo umefanya, kesho umeacha. Umefanya hiki, kesho umeacha. Umefanya hiki, kesho umeacha. Hauko master kwa chochote, hutambuliki kwa chochote. Watu hata wakisema hivi, leo kwa mfano ukiingia kwenye AI, ChatGPT, Gemini AI, hivi unaweza ukaingia kule ukasema andika, kafanya hilo jaribio leo, kaandika sema hivi, hebu nieleze unajua nini kuhusu mimi. Utaona maelezo utakayopewa. Ukiona umepewa maelezo ya ajabu ajabu, maana hueleweki. Kafanya tu jaribio utaona. Alafu kaandike unajua nini kuhusu Ahazi Ngessy, utaona utakachokueleza. Wewe kaandike tu unajua nini kuhusu Ahazi Ngessy, ni nani huyu jamaa, anahusika na nini, interest zake ni nini, anafanyaga kitu gani huyu jamaa, utaona story atakazo kupatia. Kama hujafocus kufanya jambo fulani, hauna vision. Ukishakuwa una vision, unashika kila kitu unaacha. Kila kitu unaacha. Kwa maono, ukiwa na maono unasema hapana mapema. Maono, watu ambao wanapiga umbea ambao mimi haunihusu, sichangii chochote. Nikutana na community ya watu ambao wao wanaenda hivi kwenye maeneo ambayo mimi hayanihusu, yani mimi hayana mchango wote kwenye maono, siendi. Very simple. Mtandaoni siwezi kumfollow kila mtu. Kwa nini? Kwani yani kwa siwezi kufanya, kwa sababu maono yangu hayasupport hicho, hayaendani na hicho kitu, siwezi kufanya. Marafiki ambao hawana maana, hawana mchango wote kwenye safari ya maisha yangu, siwezi kuwa nao karibu. Na njia rahisi ya kufukuza marafiki wa ajabu ajabu ni kuwa na maono. Simple. Ukishakuwa na maono, maono yana attract watu wanaofanana na wewe, yana repel, yanafukuza watu ambao hawafanani na wewe. The power of vision. Kwa mfumo wa maamuzi, kwa maono yanakupa mfumo wa maamuzi namba 2 hiyo, ambako tumesema unasema hapana mapema. Unachagua kinachokufikisha unapotaka. Hii project hii itanifikisha napotaka? No. Okay, siwezi kufanya. Siwezi kufanya. Yes, nimejua itanifikisha, ina maana nitafanya nachoweza kukifanya kwa gharama yoyote nipate. Kwa sababu clearly nimeona kabisa kwamba hii itanifikisha napotaka kupafikia. Nachagua kwa sababu ndio kitu ambacho kitanifikisha mimi napotaka kufikia. Kwa mfano, unaingia kwenye ufugaji wa kuku. Hufugi kila kuku. Unafuga kuku watakao kufikisha unapopataka. Sio umeenda kumtembelea mtu kafuga chotara na wewe unafuga chotara. Wewe vipi? Haya, kesho umeenda kwa mtu amefuga layers, unafuga layers. Kesho umesikia siku na kuku gani wametokea nchi ya wapi sijui, wameingia wanalipa sana, upo kule. Baada ya miaka 3 hueleweki. Baada ya miaka 3 hueleweki. Hauanzi kilimo bila soko. Hauanzi kilimo bila uhakika. Unakaa chini unafanya research. Ukiwa na maono unakuwa huna haraka, ila unakuwa na utaratibu. Hatufanikiwi kwa sababu tunataka vitu vitokee. Tunafanikiwa kwa sababu tumefuata steps, tumefuata hatua. Kama tumefuata hatua, tutafanikiwa tu. It's just a matter of time. Namba 3, maono yanatupa nini? Yanatupa kipimo cha mafanikio. Maono yanatupa kipimo cha mafanikio. Maono yanakuuliza. Maono yanakuuliza, leo niko wapi? Leo niko wapi? Maono yananiuliza, mwezi ujao nataka niende wapi? Mwezi ujao nataka niende wapi? Maono yananiuliza, yananichunga. Lakini pia maono yananiuliza, mwaka ujao unataka kwenda wapi Ahazi? Mwaka ujao unataka kwenda wapi?
Yananiuliza. Kwa maono yananipa kipimo cha mafanikio. Jambo la msingi, bila maono hakuna kipimo. Bila kipimo hakuna maendeleo. Pointi ya msingi sana, iandike, itakusaidia ndugu yangu mbele ya safari. Bila maono hakuna kipimo. Bila kipimo hakuna maendeleo. Unapimaje sasa maendeleo? Yaani unajuaje kama unaendelea kama hauna vipimo? Kwa na imani umeelewa sasa tunapata nini? Maono yanatupatia nini? Namba moja nimesema yanatupa uhakika. Namba mbili yanatupatia mfumo wa maamuzi. Namba tatu, maono yanatupatia kipimo cha mafanikio. Sasa tunafika wapi? Sasa tutafika wapi na hayo maono? Tutafika wapi na hayo maono? Tuangalie hatua nne, kisha baada ya hapo tumalize. Hatua ya kwanza, tutapata au tutafika kwenye usalama wa chakula. Tutafika kwenye usalama wa chakula. Familia inapata uhakika wa chakula. Kwa hiyo sasa familia haiogopi bei za sokoni. Familia haina presha ya chakula. Familia inakula chakula salama. Simple. Hii ni faida kubwa sana kuliko unavyoweza kufikiri, kwa sababu tuna usalama wa chakula. Hatua ya pili, kipato cha nyumbani. Bustani ya kuku ni mradi ambao utatusaidia. Tutaweza kuanza kulipa bili za maji, tutaanza kulipa bili za umeme, tutaanza kulipa ada za watoto. Very simple. Kwa nini? Tunapata kipato cha nyumbani. Moja kati ya kitu ambacho nimekuwa nikiongea sana, tunapata kipato cha nyumbani, cash flow. Unapokuwa mtu mzima, lazima uhakikishe ya kwamba hizi bilibili za ajabu ajabu, sijui umeme, sijui maji, sijui chakula, sijui ni, tengeneza kitu ambacho kina solve chenyewe, ili wewe ubaki kwenye kitu kinaitwa focused big projects. Akili yako ifocus kwenye big project, ifocus kwenye mawazo ya kimapinduzi. Kwa mfano, kuna kuku wako 100 pale nyumbani, wanakupa faida ya mzunguko. Una bustani yako ndogo pale, inaleta mauzo ya kila siku. Very interesting, jambo zuri sana, zuri mno. Kipato kidogo kinachoendelea ni kikubwa zaidi kuliko mshahara mkubwa ambao umestack. Ngoja nikupe siri moja. Leo kwa mfano unalipa mshahara 600,000 kwa mwezi, si ndio? Ule mshahara watakuongezea labda kila baada ya miaka 3, na mara nyingine wasikuongezee, wakati gharama za maisha zinapanda kila siku. Na mtu leo akaanzisha project ambayo imeshaanza kumpa labda 50,000 kwa mwezi, ila kila mwezi ile project inajidouble faida. Ina maana mwezi wa kwanza atapata faida ya shilingi 50,000, mwezi wa pili atapata 100,000, mwezi wa tatu atapata 200,000, mwezi wa nne atapata 400,000. Unaona kinachotokea? Mwezi wa tano anapata 600,000. Haya, mwezi wa sita anapata mara mbili ya mshahara wako. Sasa kipato kidogo kinachokuwa, kinachoendelea ni kikubwa zaidi kuliko kuwa na kipato kikubwa kilicho stuck. Sasa wewe ambaye tayari una kipato, vipi ukitengeneza project nyingine nyumbani ambayo inajidouble kila mwezi? Imagine. Jambo kubwa sana hilo rafiki yangu, asikudanganye mtu. Hatua ya tatu, uhuru wa maamuzi. Uhuru wa maamuzi, hautishiwi na kazi. Safi kabisa, amesema compound interest. Yes, exactly. Safi sana, asante, umenipa neno zuri sana. Tunasema uhuru wa maamuzi, hautishiwi na kazi, huharakishwi na njaa. Sikumbuki kama nilisoma au ni mtu alikuwa ananipa story, alisema kwamba matajiri huwa wanakula sio kwa sababu wanasikia njaa, wanakula kwa sababu inabidi wale, kwa sababu wana uhakika chakula sio shida zao. Akaniambia maskini wanakula kwa sababu wana hofu. Naona kama kuna uhalisia, kwa sababu unapokuwa na uhakika hauna pressure, hauna pressure, una uhuru wa kufanya maamuzi. Haufanyi maamuzi kwa sababu unatishiwa kazi. Hamna kitu kibaya kama umeenda kazini, bosi wako anakwambia aisee, hebu kuwa serious rafiki yangu, hebu kuwa serious. Unajua mimi ndio nimeshika nini wanaita kwenye mpini au kwenye makali. Yaani unakuwa unafanya vitu kwa hofu, hauna alternative, hauna kitu kingine. Mkopo ambao nyumba unaishi umeshikiliwa na boss na ile kazi, gari ambalo unaendesha boss kashikilia. Yaani akikohoa tu, akitaja tu, akikukumbushia tu kuhusu kazi na mkopo, maskini ya Mungu. Kwa nini hivyo? Maisha magumu sana hayo. Watu wanapata ma BP, ma pressure ambao hata hayana akili. Uhuru wa maamuzi, hutishiwi na kazi. Unajua inabidi ufanye kazi kwa sababu unatakiwa ufanye kazi, si unafanya kazi kwa sababu huna maisha. Huharakishwi na njaa. Hakuna maamuzi mabaya kama maamuzi ya njaa. Sasa I say, nataka kuja kununua ile mboga, njoo hata sasa hivi. Wewe vipi? Hapana bano, tuna utaratibu wetu. Itafika awamu yako. Kwa tumepata pia mama mboga ambaye anataka sisi tunamuuzia mboga. Hatujatengeneza project kwa ajili ya kumuuzia mama mboga kwa sasa hivi. Sasa hivi lengo letu tunataka tuwa satisfy kwanza customers ambao tunajua ni mihimili ya biashara. Lakini tuna mpango pia wa kumtengenezea mama mboga, ila sio wakati wake. Tukamwambia cool down. Ukitaka za kula njoo ununue, wala usijali. Lakini kwa ajili ya wewe kuuza hiyo project bado kuna kitu na study kwanza. Hauna haraka kwa sababu unajua unachofanya. Kuna project kubwa ambayo kuna eneo ambalo tuna bargain tuweze kulipata special kabisa kwa ajili ya mama mboga, lakini kwa sasa bado hauna pressure. Hauendeshi maisha kwa sababu ya misukosuko, kwa sababu ya pressure. No. Yaani I wish kwamba msio mnanisikiliza, muingie kwenye moyo wangu, ujue maneno haya yanatoka wapi. Yaani ndio natamani iwe hivyo, lakini sasa sina huo uwezo. Yaani sina huo uwezo wa sijui nikwambiaje unielewe. Unaamua bila hofu, unaamua bila njaa, hutishiwi na kazi. Jambo la muhimu, uhuru sio kuacha kazi. Uhuru ni kutokuwa mateka wa chanzo kimoja cha kipato. Uhuru ni kutokuwa mateka wa chanzo kimoja cha kipato. Ukishakuwa na chanzo kimoja cha kipato ni mateso makubwa sana. Hatua ya nne, kumbuka tunaangalia kipengele ambacho kinasema sasa tutafika wapi? Ikiwa tutayashikilia maono, tutafika wapi? Pointi ya kwanza nimesema usalama wa chakula. Hatua ya pili, kipato cha nyumbani. Hatua ya tatu nimesema uhuru wa maamuzi. Tutafika kwenye uhuru wa maamuzi, uhuru wa kusema ndio au hapana. Uhuru sio kulazimishwa kusema hapana, haitakiwi hivyo. Lakini hatua ya nne, tutafika kwenye urithi na kizazi, kitu ambacho sasa ukizungumzia next generation, ayayaya, umenifanya sasa niongee na nibadilike kabisa jinsi ya kuongea. Lakini wacha niongee kwa vile ambavyo nilikuwa nimeanza. Maono hayapaswi kufa na mwanzilishi.
Maono hayapaswi kufa na mwanzilishi. Tunataka watoto waone mifumo. Tunataka watoto waone mifumo. Tunataka vijana wajifunze mapema. Una kijana wako pale nyumbani, mweke karibu ajifunze maono. Yeye ni Gen Z, ni kijana ambaye ana nguvu, anaweza kufikiri zaidi, anaweza kutuhusisha kwenye mambo ya kina AI, anaweza kubuni, kufikiri zaidi. Hebu mfanye awe part ya vision yako. Ndio maana tunapenda iwe family business, engage vijana machipukizi. Una kijana sasa hivi yuko form 4, yuko form 2, ni kijana kabisa. Sasa mimi kama katoto kangu kadogo kabisa, niko nako bustanini, kana miaka 5, kadogo kabisa, tena niko nako hapo. Prince, Prince, have you slept? Just come so as just come. Tunataka watoto waje waone mifumo. Kama una vijana wajifunze mapema. Come. Come say hi. Say hi to my class. Angalia kafupi akaweza hata kufika. Kwanza mnataka kukaona? Mnataka? Ah, they don't want to see you. Ah, no. Let me ask them if they want to see you. I'm going to call you to come sit there. Mnataka kumuona? Mseme hapa kama mnataka kumuona. Yupo available. Vijana wajifunze mapema. Una vijana wako wajifunze mapema, au sio? Lakini pia familia zijenge urithi. Familia zijenge urithi. Jambo la msingi, lazima tutengeneze familia ya watu wanaojua kujitegemea. Lazima tutengeneze familia. You want to go? Ah, come, come. Maybe they are far. Sasa itabidi sasa mpaka nimchukue. Kadogo. Say hi.
I Yes.
Are you okay? Then ask them, are you okay?
Are you okay?
Okay, just go. Hatuhitaji tufanye kazi ambazo zitakufa kwenye mikono yetu. Mungu atatuuliza. Hakuna kitu ambacho kinaua, kinaumiza biashara za Kiafrika. Tuseme tu za Kiafrika, kwa sababu Marekani nimeona kuna wana kitu inaitwa family business. Yaani kila mtu anapambania tumbo lake. Hakuna mtu anapambania kizazi kijacho. Yaani mtu akimpeleka mtoto shule anajua amemaliza. Sasa shule zitamsaidia nini huyo mtoto? Shule imemfundisha mavitu mengine hayafanyi kazi, imeshamaliza, inatafuta wanafunzi wengine. Unarudi kubaki na huyo mtoto. Wewe mwenyewe kazi unayofanya haina future. Mtoto na yeye haelewi alichoenda kusomea, alienda kukua. Mwache akasome, akapata exposure, akipata cha kufanya sawa, asipopata cha kufanya sawa, lakini kuna kazi iko nyumbani. Kaenda kusomea mambo ya kompyuta, aje program kama zetu. Kaenda kusomea business administration, aje asimamie biashara zetu. Kaenda kusomea marketing, kuna vitu vya kuuza. Kaenda kusomea sijui mavitu gani gani huko. Yala, lazima kuna kazi ya kufanya nyumbani. Kama umetengeneza kazi katika mfumo. Unajua kitu ambacho watu wengi hawajui ni very simple. Biashara yoyote ambayo unaiona wanakutishia tu na majengo, wanakutishia sijui na mavitu ya kuzunguka. Biashara yoyote duniani ina vitu vinne tu au vitano, naomba nikutajie. Cha kwanza ni production, wanazalisha kitu fulani ndio wanapata zile bidhaa. Kama sio production, wanafanya kitu kinaitwa service, basi tunaita operations. Hicho ni cha kwanza. Yaani wanakutishia bure tu, lakini cha kwanza ni operation au production. Cha pili, hicho kitu ambacho wanakizalisha au wanakisimamia kinafikiaje wateja? Lazima wao wanatafuta wateja, kinaitwa kitengo kinaitwa marketing. Haya, wakishatafuta marketing ni kupiga makelele, Yaani marketing ni kufanya watu wakujue huko mtandaoni, wapi, kila mahali, kwenye mabango, kwenye ma TV, kwenye maredio, kupiga makelele, yani ku draw attention, kuleta traffic. Inaitwa marketing. Then kuna kitengo kingine kinaitwa sales. Sales maana yake ni kwamba kinafanya kazi ya kuwabadili wale watu ambao wamekujua wawe wateja. Kinaitwa sales. Hiyo ni kitengo cha tatu. Cha nne kinaitwa finance. Finance ni kwamba hawa watu wataleta pesa. Pesa zinasimamiwaje? Budget zinafanywaje? Mishahara watu wanapewaje? Na kila kitu kama hicho. Finance. Hivi ndio vitengo vinne mama. Ukishajipatapata ndio unatafuta kitengo cha nne kinaitwa HR, Human Resource Department. Kitengo ambacho kitakuwa kinaratibu kupata wafanyakazi wapya na vingine vitu. Sasa haya mambo yote kila mtu anayafanya. Ukiwa na vision, ukiwa unajua kwamba nataka hii kazi isife, manake unatengeneza mfumo wa kila kitu kifanyike katika smartness. Angalia sasa kinachotokea pale nyumbani. Simeanza kuzalisha mboga, simeanza kufuga kuku, hiyo ni biashara. Kivipi? Mtaanza kuzalisha mayai, hiyo ni production. Yale mayai mtaanza kufikiri nani wa kumuuzia, maanake inabidi mtafute kitu kinaitwa, utatoka wewe mwenyewe utaenda kuwatangazia majirani, hiyo unafanya marketing. Una simu yako hapo umeshare kwenye status, unafanya marketing. Unafanya kitu kinaitwa visibility. Unafanya kitu kinaitwa awareness, kwa sababu hakuna mtu anaweza kununua kama hajakusikia, hajakuona. Nyinyi mnanifuatilia kwa sababu mmewahi kunisikia au mmewahi kuniona mahali, ndio maana mnaendelea kunifuatilia, lakini bado hamjawa wateja, bado mimi nipo kwenye marketing. Haya, kama mkiamua sasa kuwa wateja, mnaingia sasa kwenye nini? Kwenye sales. Mkiingia kwenye sales, maana yake pesa zinaingia wapi? Zinaratibuwaje? Lazima kuwa kuna kitengo cha finance. Okay, tumeshajua biashara yetu tunataka iwe kubwa, tunatakiwa tuajiri wafanyakazi. Kuna kitengo cha HR. Wateja wameshakuja sasa, wanahudumiwa vipi? Kuna operation na production. Mnatishiwa, sijui maofisi makubwa, sijui maviti ya kuzunguka, sijui kilikwenda. Kwani hujui leo unaweza kusajili kampuni nyumbani kwako mwenyewe? Yaani ofisi yako ni nyumba yako mwenyewe. Sasa ni hivi, wale watoto wanapokuwa wajue unafanya nini, kwa nini unafanya. Unaambia watoto wangu msikilize vizuri, haya ni maisha. Watoto wanaelewa haya ni maisha. Utaratibu wa maisha uko hivi. Hizi biashara zote na kazi zote mnazoziona huko nje ziliwahi kutengenezwa siku moja. Historia yetu sisi iko hivi, mimi, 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 bla bla, unajielezea kwa watoto wako. Sasa mimi mwenzenu nimeamua tuwe na kampuni yetu nyumbani. Kampuni manake ni waeleze kwa ufahamu huo walionao kwa wakati huo. Baada ya hapo sasa waambie sasa, mnajua kwa nini nawapeleka shule? Nawapeleka shule mpate ufahamu utakaopelekea tukuze hii biashara yetu. Jinsi wanavyozidi kukua, endelea kuwa engage. Bwana, Wahindi wameweza. Wahindi wameweza kwa sababu wale watoto wao wanakaa nao madukani, wanaona kila kitu kinachofanyika. Hata wakienda shule wanakuja na mawazo ya kuendeleza zile kazi, na hata wakishasoma huwa hawatafuti kazi sehemu nyingine, wanaendeleza kazi zile zile. Ndio maana wanakuwa matajiri. Akili mbovu ambazo wengi tuko nazo, unafikiri kila mtu amekuja akasomee kitu chake mwenyewe. Wewe kazi yako ni kumlipia mtoto shule ada, ukishamlipia anaku hizi akili sijui nani alituloga. Mtoto anaenda kutafuta exposure shule aje aendeleze cha nyumbani, hata kama ana kitu chake. Okay, sawa, ana kipawa, si ndio? Kipawa chake ni nini? Kipawa chochote ambacho hakiwezi kuwa converted into business hakiwezi kumfanya akawa mtu hata siku moja. Anapenda kuimba, sawa, akaimbe. Anapenda kucheza, ataenda kucheza, lakini ana hisa kwenye kampuni. Kusoma soma kwake, exposure yake inatupa faida gani sisi kwenye biashara ya nyumbani? Very simple. Change the way you think. Tumeshakosea sana, tumeshaharibu sana, tuendelee kuharibu? Sasa ni wakati ambao tunatakiwa tubadili mfumo wa kufikiri. Hakuna namna maisha yatabadilika kama tusipobadili namna ya kufikiri. Tuanzie nyumbani sasa hivi.
Haya maono ni ya nani? Sio ya watazamaji, sio ya watazamaji. Haya maono sio ya watu wanaopenda kusikiliza tu. Haya maono sio ya watu wanaotafuta miujiza. Ni maono ya watu wanaotaka kujenga, ni maono ya watu wanaokubali mfumo, ni maono ya watu wanaotaka kuanza sasa. Tushaharibu. Jambo la muhimu, maono hayakupi ahadi. Maono yanakupa mwelekeo. Nachozungumzia hapa ni watu ambao wanataka sasa future inayoeleweka, sio promise. Future inayoeleweka, tunaenda wapi? Tutafika wapi? One day, 10 years to come, 3 years to come, 5 years to come, tunaenda wapi? Maono ni ya mtu anayetafuta mwelekeo kwa nidhamu. Very simple. Mimi naamini wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kuwa sababu ya kizazi hiki kujivunia. Ninaamini hicho kitu. Usijute kwa makosa uliyowahi kuyafanya. Kwa sababu gani? You cannot change the past, but the present and the future is in your control. Huwezi kubadili wakati uliopita, lakini wakati uliopo na wakati ujao upo kwenye mkono wako. Tusimame kuanzia tulipo sasa hivi, tutengeneze future ambayo tunaitaka. It is not late to be light. Hatujachelewa kupata nuru, wakati ndio huu. Ila kibaya zaidi ni wakati ambao tulijua tuliwajibika kufanya, tulijua kila kitu tunachotakiwa kufanya, tukapuuza. Tutajuta zaidi, kwa sababu kuna siku tutasema kwa nini tusingeanza wakati ule ambako tulikuwa tumejitambua. Hiyo ni mbaya sana. Wewe unasikiliza hili somo ni kwa mara ya kwanza, hako hako kamwanga uliko kapata, kafanyie kazi. Wewe umesikiliza masomo mawili, mwanga uliopata fanyia kazi, tuanze sasa hivi. Haihitaji usikilize masomo yote ambayo nimewahi kufundisha. Inahitaji kujielewa kwamba nabidi nishtuke, nabidi nichukue hatua. Anzia hapo hapo, anzia hapo hapo. Naomba kwa ruhusa ya somo hili niweze kushare program zetu 4 serious ambazo tuko nazo kwa wale ambao wanataka kufanya serious. Tumekuwa tukishare na wewe, tucheki WhatsApp, tutumie ujumbe WhatsApp. Wacha niandike namba ya WhatsApp hapo. Nitashare sawa, lakini hii namba ya WhatsApp pia uwe nayo. Program, andika neno program WhatsApp, WhatsApp 0761 820 825 808. Tutumie ujumbe kwenye hiyo namba ya WhatsApp. Tuma ujumbe wote tu ambao unafikiri wewe tukiupata tunaweza tukakusikiliza. Lakini jambo la msingi ni moja. Kwa somo hili naomba ni share program 4 ambazo sisi tuko nazo. Na kupitia hizi program, tafuta program ambayo unaweza ukaanza nayo sasa hivi mara baada ya somo hili. Kisha baada ya hapo tuchanje mbuga. Tuna program mbili za bustani, tuna program moja ya kuku. Nikianza na program ya kwanza ya bustani, tuna program ambayo tunaita Back Garden. Ni program maalum kabisa kwa watu wanaotaka kuanzisha bustani katika eneo dogo kwenye kauchochoro. Ni program ambayo inakusaidia kuweza kuwa na bustani inayoweza kukusaidia kuokoa 150,000 kwa mwezi au kukutengenezea kipato cha 200,000 mpaka 300,000 kwa mwezi. Ni program ya bustani ambayo inahusisha vitu vitatu. Cha kwanza, utakupatia mwongozo wa mafunzo yatakayokusaidia jinsi unavyoweza ukaanzisha bustani katika eneo dogo. Unajifunza mambo yote ya msingi ili uwe na bustani: jinsi ya kutengeneza udongo, kuandaa miche, kudhibiti wadudu na magonjwa, jinsi ya kufanya setup ya eneo ya bustani katika eneo dogo, bila kusahau mbinu na mikakati ya namna gani ya kubadili bidhaa yako kuwa pesa. Hii ni program tunaita Bag Gardening. Lakini kitu kingine kwenye hizi program za bustani utapata mwongozo. Cha pili utapata support ya miezi 5. Tutakuwa na wewe kwenye jukwaa la watu wengine wanaofanya bustani kama wewe.
Tukitaka kwa lengo ya kwamba umepitia masomo, umeanza kuchukua hatua, share maendeleo kwenye community ili sisi tuweze kukusahisha kujua umefikia wapi, umekwama wapi. Lakini the good news ni kwamba pia katika hizi program za bustani tutakupatia vitendea kazi ambavyo huenda tunapoingia kwenye majira mapya tutaviondoa kwenye kuvitoa kwenye program. Naomba nirudie, tunapoingia kwenye majira mapya tutaviondoa, vitakuwa vimetenganishwa, vitauzwa peke yake na program itauzwa peke yake. Sasa kabla mabadiliko hayajafanyika, huenda ikawa ndio fursa ya kwako kuchangamkia hii ofa. Sasa nimesema program zote za bustani zina mambo makubwa matatu. Ya kwanza, utapata mwongozo wa mafunzo ambayo yatakusaidia wewe uyapitie popote ulipo kwa muda ulionao. Ni program iliyoandaliwa kwa watu ambao wanajiona wako busy, wanajiona hawana muda, wanajiona wako mbali, vyovyote vile. Hiyo ndio program imeandaliwa kwa ajili yao. Cha pili, nimesema utapata support ya miezi 5. Na cha tatu, utapata vitendea kazi ambavyo kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe inawezekana ukawa na bahati hiyo, lakini muda wowote vitaondolewa. Sasa tofauti yake ni nini katika program ya Bag Gardening na program ya Profitable Garden Pro? Tofauti ziko mbili. Kwanza, zinafanana support ya miezi 5 na mafunzo, ila zinatofautiana sehemu mbili. Program ya Bag Gardening itakusaidia kupata kufanya kilimo cha eneo dogo cha mboga mboga, lakini tutafocus na njia moja ya kilimo ambayo ni ya bagi peke yake. Wakati kwenye program ya Pro utajifunza njia 6 za kufanya kilimo cha bustani katika eneo dogo. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, kwenye program ya Bag Gardening utajifunza kufanya kilimo cha mboga mboga peke yake, spinach, sukuma wiki, mchicha, Chinese. Wakati kwenye program ya Pro utajifunza kufanya kilimo cha mboga mboga, viungo vya mboga na viungo tiba. Ndio maana kwenye malengo ya Bag Gardening tunasema hivi, tunakusaidia kupunguza gharama za mboga angalau 150,000 kwa mwezi au kutengeneza kipato cha 200,000 mpaka 300,000 kwa mwezi. Ila tukija kwenye Pro, malengo yake ni kusaidia kutengeneza kipato cha 500,000 na kuendelea kila mwezi. Kila program ina malengo yake. Hiyo ndio tofauti. Tofauti nyingine inakuja kwenye gharama pamoja na bonus tutakazokupatia. Tukianza na Bag Gardening. Of course, sio mbaya hata ukianzia na hiyo, lakini kama una maono zaidi unaweza uka-upgrade kwenda kwenye Profitable Garden Pro. Jambo la msingi, hakikisha kwa namna yoyote umeanza. Anyway, kama unataka kuingia kwenye program ya Bag Gardening, tunasema support ya miezi 5 pamoja na mafunzo, gharama yake ni 392,000. Kwa sasa, baada ya kupata hili somo, natoa ofa kwa watu watatu. Badala ya kulipa 392,000, ukishakamilisha somo hili una nafasi ya kulipa 250,000. Kwa hao watu watatu, wawili wa kwanza tutawapatia bonus ya special bags za kuoteshea mboga ambao kila moja inachukua mashina 160. Tutakupatia bags mbili ambazo zinadumu zaidi ya miaka 3 na ni bags ambazo unaweza ukazitumia katika eneo lako dogo, lakini pia tutakuongezea na organic. Hiyo ni bonus kwa watu wawili wa mwanzo. Lakini kwa swala la gharama, manake ni kwamba wote watu watatu wa mwanzo mnaweza kulipia hiyo 250,000 badala ya 392,000. Kwa program ya Pro, Profitable Garden Pro yenyewe ni advanced kidogo, unapata support ya miezi 5 na mafunzo kama kawaida. Gharama yake ni 650,000. Ofa ambayo tunakupatia kama utakuwa miongoni mwa watu wawili wa mwanzo unalipia 500,000. Na katika hao wawili wa mwanzo, mmoja ambaye ataweza kujinyakulia kwa haraka haraka, tutampatia bonasi zote za Bag Gardening, tutakuongezea na cake garden. Ni aina fulani ya bustani ambayo ni ya ngazi. Nafikiri nimeeleweka kwenye program za bustani. Jambo la msingi, andika neno pro au andika neno bag au andika neno lolote. Nimesikia utaratibu wa program, sijaelewa zaidi au vyovyote vile, kwenye hiyo nambari ambayo nimeshare hapo kwenye screen 0761 825 808. Sasa tuende kwenye kuku. Kwenye kuku kidogo ni kimbembe kidogo, kwa maana ya kwamba masomo yenyewe ni mengi, lakini pia sapoti inakuwa kwa mwaka mzima. Tofauti na bustani, sapoti ni miezi 5. To be honest, kwenye kuku kuna mambo mengi kidogo ambayo yanahitaji serious, yanahitaji commitment. Yaani kwa lugha nyepesi naweza nikasema pia pesa ni nyingi zaidi kwenye kuku, kwa sababu mambo ni nje nje. Sasa basi, maelezo yake ni nini? Unapata mafunzo na support ya mwaka mzima. Kwenye kuku hatutoi bonus yoyote. Hiyo pia lazima niiweke sawa. Hatutoi bonus yoyote. Tunakuwa na wewe kwa mwaka mzima. Mwaka mzima.
Unakuwa kwenye community ya wenzako, watu ambao wanafanya kama wewe. Jambo la msingi ni moja tu, support ya mwaka mzima pamoja na mafunzo, gharama yake ni 850,000. Ofa ambayo tunakupatia leo, kwa kuwa umefuatilia somo hili la maono, unalipia 720,000 badala ya 850,000. Kazi ni kwako kuchangamkia ofa ambayo tumekupatia. Last program ambayo tunaita ni premium yenyewe, sasa unachukua zote ambazo nimezitaja. Maelezo yake ni kwamba unachukua tu zote na bonus zote. Hiyo inaitwa premium. Kwa yule mtu ambaye anakuambia mwalimu, nataka kila kitu ulichonacho. Mungu wangu. Haya, support ya mwaka mzima, program za bustani, kuku na kila kitu na vitendea kazi vyote. Gharama yake ni 1,600,000. Ofa ambayo tumekupatia kama utalipia, hii haina limitation. Mtu yoyote ambaye utakuwa uko tayari kuweza kulipia premium, lakini ndani ya ofa ambayo tumeitoa ndani ya muda huu, jambo la msingi ni moja tu, unalipa 1,200,000 badala ya kulipa 1,600,000. Jamani, mimi sitakuwa na mambo mengi sana. Andika neno program kwenye nambari ya WhatsApp ambayo nimekutajia hapo, 0761 825 808. Martin Luther King alisema kitu kimoja kwenye movement yake. Akasema hivi, kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa, ili mradi unasonga mbele. Kwa maneno hayo naweza kukuambia kitu kimoja. Tumetoa programu zote kulingana na mambo mawili kwako. Cha kwanza ni malengo, cha pili nini ambacho unaweza ukachukua hatua kwa wakati huo. Usijiulize maswali mengi, amua, chukua hatua. Sisi tuko tayari kwa ajili yako, kwa ajili ya kuhakikisha maono yanatimia. Asante na Mungu akubariki unapochukua hatua.